Aha, okita omata bendela ambassadeur ekokweya te, ekopepa libela na libela, tokotikala toujours ba leader elongo na Yesu e. Bitumba mokili oyo elongo na Yesu e, tokotikala likolo.
Ni mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media kama kawaida, na leo hii tupo kanisani kama mnavyoona, na watu wengi wangependa kujua concert, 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 concert. Watu wanapenda kujua concert, concert, concert imeandaliwa toka lini, na Mbula Media waga tuache vitu chini, so tumekuja kwa wahusika waje kutuambia kuhusu concert yenyewe inaitwa Battle. Usijali mheshimiwa, sasa hizi unajulikana kama
Fresh sana. Roka Bordeaux.
what?
Roka Bordeaux.
Roka Bordeaux.
Yep.
Vitu vya maajabu. Sasa mbona ukaitwa Roka Bordeaux?
Utendaji wa kazi ndio ulinipa jina.
Mtendaji wa kazi.
Yeah.
Na sister
Naitwa Zawadi.
Zawadi
Yeah, ukipenda niite Zastia.
Zasti. Na mheshimiwa
Rafael Madruma.
Rafael.
Yes.
Wapo wengi, sio mmoja. Nyuma huku nani?
Mi na majina mengi sana, naitwa Sharo Hemedi Juma Odega, unaweza ukaniita Sejo TZ255 aka Samu wa kijiji.
Samuel 255.
Yeah.
Mheshimiwa
Mimi wananiita Four Strings.
Four Strings, the best man.
The best man, ama ukipenda niite Daily Bass.
Na hapa
KD Akompa.
KD
Alon B.
Alon B. Sasa mheshimiwa, sisi kama Mbula Media tumekuja tujue kuhusu hii concert ambayo nyinyi mmeandaa. Je, concert mmefikiriaje mpaka mtengeneze kitu kikubwa kama namna hii?
So mara ya kwanza sisi kufanya kitu kama hichi. Yep. Na sisi uwaga tunafanya mambo kama haya mara kwa mara kwa kudumisha kile ambacho kipo ndani yetu. Yep.
Na unajua hii ya kwanza, hii ambayo sisi tumeiona mpaka mtandaoni inashtua watu wengi, kulingana kwanza na post yenyewe inaonyesha mambo yatakuwa unyamo nyamwezi. So ndo watu wangependa kujua mlipanga pangaje na ni kipi kilikuja kichwani mwenu mpaka mkaamua kutengeneza kitu kama hiki Battle Concert?
Kivyangu nadhani ni power of music.
Power of music.
Yep.
Power of music. Na anayesimamia, ama twende kwa sister hapa atatuambia vizuri. Sister. Kiasi tu. Wewe mchango wako kama sister kwenye hii concert ulikuwa ni nini mpaka na wewe ukaamua kujiunga na muendelee kufanya hii concert?
Kwanza kabisa ni kusapoti kazi ya Mungu. Nikiwa kama sister hapa ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Yeah.
Yeah. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu tu.
Kuna kingine. Yaani concert yenyewe imeandaliwa kwa ajili ya ku continue na gospel au mambo mengine hapo ndani?
Ni ya gospel.
Ni ya gospel. So vijana nyinyi kama sisi wenye mirasta yetu hatutaingia ndani.
Unajua kanisani wengi huja, kuna wenye rasta zao na siku ya wokovu ni kila mtu na siku yake, unaona. Kama mimi tayari nishaokoka na kuna yule wa mirasta, labda hiyo ni siku yake, amekaribishwa, karibu sana.
Na bro, kiasi hapa.
Yes.
Watu wangependa kujua concert hii ambayo mmeiandaa kwa siku hizi zote mpaka maposti yameenea mtandaoni kote, nyinyi ambassador, ha? Mlifikiria nini mpaka mkafikisha malengo haya ambayo nyinyi mmeshafikia kwa sasa?
Yes, kitu ambacho ningeweza kusema ni kwamba idea ya kuandaa kitu kikubwa kama hiki na kukipa jina la The Battle Concert ni maono ya kimungu ambayo tuliyapata kwa sababu sisi ni watoto wake na tunamuomba kila siku. Kwa hiyo katika maombi Mungu akawa ametunenea kwamba tunafaa kuandaa kitu, na hilo jina The Battle halikuja tu kwa sababu ya miemko ama hisia hisia tu za kiubinadamu, bali limetoka katika andiko ambalo ni la kibiblia zaidi, ambapo kwa muda wako unaweza kusoma ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 12, ambapo tukisummarize inasema kwamba tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga ila zote za shetani. So hizo ila za shetani ni kama zipi? Unajua tunaishi kwenye hii dunia na watu wa tofauti tofauti. Kuna watu wanaongea sana, watu wanapanga nyama maya kwa ajili ya watu, watu wanafanya uchawi, watu wanafanya yani mambo yasiyopendeza, mambo yale ambayo Mungu ameyakataa. Kwa hiyo hizo ndo ila za nani? Za shetani. Kwa hiyo nia hasa ama mazumuni ya hii concert ni kupigana vita na shetani. Yani tunapiga vita vidomodomo vya watu, watu wanaongeongea maneno mabaya dhidi ya watu, watu wanaofanya sijui mambo yasiyopendeza tu. Hiyo ndo kabisa lengo hasa la kuita hii concert The Battle, yani vita kwa lugha ya Kiswahili.
Okay, sasa kama ulivyosema The Battle Concert, nyinyi mmesema kwamba ni kupigana na hila mbaya nini za kishetani. Sasa watu wangependa kujua, je, kwenye concert kutakuwa mahubiri ama nyimbo hizo ambazo nyinyi mtaziimba ndio zitakuwa na ushauri na mafundisho ndani?
Of course vita vyetu tumeviandaa yani kwa njia ya mziki. Unajua Biblia inaposema tuvae silaha zote za Mungu, unakuta kwamba hata mziki pia ni silaha mojawapo kati ya hizo ambazo zimetajwa. Na silaha kubwa ni neno, na sisi tunaimba maneno ambayo ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo kupitia hizo nyimbo tutakazoziimba ndo kuna hiyo maneno ambayo tutazungumza na watu. Yani kiufupi tunatangaza vita na shetani kupitia neno, na hilo neno tunaliwasilisha kwa watu kwa njia ya nyimbo.
Kwa njia ya nyimbo. Na watu wangependa tena kujua, maana unajua watu bana, hata umwambie mtu usifanye hiki lazima akifanye. Sasa watu wangependa kujua, je, concert hiyo siku ambayo nyinyi mmeisema na iliyopostiwa mtandaoni, je, itafanyika kweli?
Hilo jambo sisi tuna uhakika kabisa. Tuna uhakika tarehe 24 mwezi huu wa 8 mwaka huu huu, hilo tukio linaenda kufanyika hapa
Saa
kuanzia saa 7:30 tutakuwa tumeanza. Kwa hiyo wakuja, make sure saa 6 hivi uko hapa kwa sababu ya kuwahi nafasi.
na vipi hiyo concert itafanyika kwa siku ngapi?
Tunaipiga kwa siku moja tu ambayo ni tarehe 24 peke yake.
Yaani vita vilali hivi,
Havilali, tunamalizana na shetani siku hiyo hiyo, yani hakuna kubakishana
hakuna kubakishana.
kabisa.
So tunarudi kwa sister hapa. Sister, tuseme mtumishi wa Mungu. Vipi katika hii concert, wewe kama sister umelearn nini ama utajifunza nini kupitia hii concert ambayo nyinyi mmeamua kuitengeneza?
Mimi kama mimi kujifunza. Ya kujifunza ni mengi.
Aha. Wewe tuambie moja tu.
Aya, kujifunza kukaa na watu kwa sababu kuna vile niko chini ya mtu naongozwa. Kuna kujifunza kuongozwa na kuna kupata zaidi ya pale ambapo nilikuwa niko.
Hey. Hapo kupata sasa, vipi hii concert itagain kitu ama mtapata kitu kupitia hii concert kwa nyinyi waimbaji na ambao mmeandaa concert hii?
Nikisema kupata namaanisha kiwango changu mimi cha uimbaji. Unajua kitapanda.
Kitapanda.
Kwa sababu hata maandiko yanatuambia yule aliye na kitu ataongezewa.
Oh.
Unasikia? Unapata kulingana na kile ambacho uko nacho na unakifanyia kazi. Kwa ninavyotangaza Injili nazidi kuongezewa, hiyo imani ninayo. Kile ambacho nilikuwa nacho kilikuwa kidogo kinapanda viwango.
Oh, mimi nilizani maokoto.
Si maokoto.
Okay, tuje hapa hapa nyuma hatujasikia. Unajua waheshimiwa, kidogo kidogo tuwe tunachangiza nyinyi wapigaji. Je, nyinyi kama wapigaji si ni baseman wetu sio?
Ndio.
Au siku hiyo wewe utakuwepo?
Mimi nitakuwa nakosaje sasa?
Utakuwa. Sasa baseman wetu, kwa zoezi ambayo nyinyi mmeifanya kuanzia sijui mwezi uliopita au huu mwezi, kwa zoezi ambao nyinyi mmeifanya, wewe kama mpigaji umeonaje hiyo siku itadamshi au vipi?
Nakwambia atakayekosa siku hiyo atajilaumu mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kwa maana tulivyofanya ni vikubwa sana. Sana. So mtu asipange tu kukosa.
Tusipange.
Kabisa.
Na mheshimiwa hapa.
Wow.
Vipi? Na wewe unakubaliana na mzee hapa mheshimiwa alivyosema?
Nakwambia mimi nitakachochangia hapo ni kuambia mashabiki zetu kwamba kosa ID lakini usikose siku hiyo. Kosa ID usikose siku hiyo, maana siku hiyo utakachokipata ni zaidi ya ID. The Battle Concert.
Zaidi the battle. So sister, tena tungependa uambie neno moja au wanawake au masista wengine kama wewe ambao hawataki kujishughulisha na kazi ya Mungu kama wewe, na ambao wako na doubt ya siku hiyo, maybe wanaweza wakapenda kuja, lakini kwa sababu si unajua wasichana wengine kawaida yao, unaweza ukaona mtu kaanza kununa mwenyewe na hajanunishwa. So angependa kuja lakini anaona tu kuna kamtu ama kuna kaboi mwenye alikuwa ana date naye yuko ndani, anasema hapana siendi kwa sababu ex yupo. Unaweza ukamwambia nini sister wewe?
Unajua mimi la kumshauri usikose, kama walivyosema sikio si ya kukosa, maanake ukikosa utakosa yote. Nachoweza kusema ni kwamba kwa Yesu kuna raha, na raha yake njoo siku hiyo utaiona, hata wewe utafurahia.
Kwa Yesu kuna. Okay. Na mheshimiwa utaambia nini? Maana wewe ndio unaitwa Rock kama Rock sijui jina gumu mheshimiwa. Na wewe utawaambia nini hao vijana ambao wangependa kuja lakini kulingana na maneno ya watu, na nyinyi mmesema siku hiyo itakuwa siku ya vita, yani the battle concert ya kupigana na shetani. So mngependa kuambia nini hao vijana ambao wanajipoteza na mambo ya kidunia na wangependa pia kuja hapa ila bado wako na doubt, hey, niko na rasta, siwezi nikaingia ndani ya concert cause niko na rasta na itakuwa chache.
Kupitia muonekano wangu kuna wengi ambao watakuja. Kupitia kumuona Mr. Baseman hapo nyuma, Four Strings, wengi watakam. So all in all, nawaambia tu kama alikuwa anapanga kukosa siku hiyo, wafanye chini juu,
Wafanye chini juu.
wapatikane.
Na handsome wa kijiji vipi, utawaambia nini wenzio?
Yo.
Maana wewe handsome, wewe hilo jina kanisani ni ile hali tu mchungaji hajajua.
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia wale watu ambao wanaotusapoti na wale ambao wanaotushabikia wasiweze kukosa siku hiyo. Yani wasikose, yani wenyewe wajitahidi tu waje. Ni bora aende apigwe kwao, lakini kwanza aje.
Haje.
Asikose kabisa.
So guys, hayo ni maneno kutoka Mbula Media, na tuseme AMBASSADOR Band au tuseme wadhamini wa Battle Concert, na wamesema yani vita ni ya siku hii moja tu, tena ya masaa, ila itakuwa ya miaka akilini mwako. So usikose, usikose Day 24. Ni Mbula Media kama kawaida. Usisahau kufollow, kulike na comment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.